God.
Kristo ainuliwe milele.
May God be lifted up forever.
Sababu unajua watu wengi walikuja Amerika, walikuja kutafuta maisha na kusaidia wandugu walibakia Afrika na pia kusaidia maisha yao wenyewe, na kupata watu kama wale wanasema tutajenga na kununua kanisa la Bwana
You know, many people came to America. They came to look for life and to help people that stayed in Africa and to help their life. And getting people that say we're going to build and buy a church for God.
ni wachache sana.
It's a few.
Basi kama unaona wale wanaamua kununua kanisa sababu ya vizazi vya Bwana viendelee kuabudu pale,
So if you see people that have bought a church because of generation to continue worshiping, it's good to thank God.
ni vizuri kumshukuru Mungu na kuomba ile neema ipate kwenda kwa wengine.
I pray that grace may go to others too.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni lazima tuelezee Wakristo wenzangu.
I have to tell my other Christians, days that are coming,
Unajua miaka ziko na kuja, hii makanisa tuko na komboa ni maofisi ya watu.
these churches that we are renting, they are people's offices.
Tunasema hapa tutafungua hospital.
We just say they were going to open an hospital.
Ah, nyinyi mtoke mwende.
You may leave.
Inakuwa hospital.
It's going to be changed into a hospital.
Mahali pengine mko na komboa, wanasema tuko na mipango yetu.
Other places you're renting, they say we have our own plans.
Lakini kama mko na mahali penu, hata kama mtakuwa tena duniani, hao watoto wanampenda Kristo wataendelea kumwabudu kule na Ukristo utaendelea.
But if you have your own place, even if you'll be no longer here, these children that love God, they will continue to serve Him. And Christianity will continue.
Sababu ujue ya kwamba vile uko Mkristo, sio kila mtu anataka ukuwe Mkristo.
So you should know, as you are a Christian, not everybody wants you to be a Christian.
Wengine wanapenda ubadilike ukuwe mtu mwingine.
Others want you to be changed to be a different person.
Basi fanya angalisho wale watoto tuko nao siku ya leo, wasigeuke kuwa vitu vingine.
Be careful the people that you have today. Let them not be changed into something else.
Na ni kwa msaada wako na msaada wangu, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
It's by your help and my help. I with my house, I will serve the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe jaribu kuangalia utafanya nini.
And you look what you're going to do.
Basi nataka tusome neno la Mungu katika kitabu ya Yohane, Yohane sura ya 5, nasoma 2 hadi 9.
I want us to read the Word of God. The book of John. John chapter 5. I'll read 2 to 9.
Kama unapata hiyo mahali, napendaka tu watu wanasimama tuheshimie neno la Mungu kama bendera.
If you got there, please let's stand up so we may respect the Word of God.
Yohane sura ya 5,
John chapter 5,
tasoma 2 hadi 9.
verse 2 to verse 9.
Kama unafika pale sema amen.
If you are there, please say amen.
Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Betsaida, nayo inayo matayo matano.
The Bible says,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji ya tibu ya chemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hali ya muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya sikukuu hiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Basi nina ujumbe ulikuwa nanena katika moyo wangu,
I have a story that was talking in my heart.
na hii ujumbe nasumbua moyo wangu, na nikaa nasikia nielezee mtu siku ya leo.
And this topic is disturbing my heart. And I felt I should tell somebody today.
Ilisumbua moyo wangu sana, nikasema acha nielezee mtu siku ya leo.
It has disturbed my heart. I said, let me tell somebody.
Ujumbe ni kwamba usitumainie mtu akutoe katika shida yako.
The topic is, do not rely on human being to take you out of your problems.
Ukiangalia sema kuna mtu atatoka pale, atatoka pale, hautampata.
If you look like someone is going to come from there, it's going to come from here. You will not see them.
Wakati nilikuwa pale Afrika, sisi tulikuwa naangalia wazungu, tulikuwa naangalia siko najenga kanisa.
When I was in Africa, as we used to look at white people, we were building a church.
By the way, tuko najenga mpaka sasa hivi, na sio uongo, tunajenga.
We are building until now. It's not a lie. We are still building.
Na tulikuwa naangalia Mungu, si tupatie kwa mzungu, tupatie kwa sponsor.
We used to look and say, God, give us a white man, a sponsor. We looked.
Tukaangalia, tukapost kwa Facebook, tukatafuta, tukaja kufika mahali kujua kwamba msaada wa mwanadamu hautoke kwa mwanadamu, unatoka kwa Mungu.
We posted on Facebook. We looked around. We got to a point and know that the help of a human being, it doesn't come from human beings. It comes from God himself.
Tulipoendelea kusema sisi wenyewe acha tuamini Mungu, tukaanza kumwamini Mungu, tukamwamini Mungu.
As we continue saying by ourselves, let's believe in God. We started believing in God. We believed in God.
Sasa tunaendelea kumalizia ile nyumba tuko endelea kujenga, tukihesabia kwa madola ni zaidi ya $70,000.
Now we are almost to the end. That church we are building, if we count in dollars, it's more than $70,000.
Hakuna mzungu alitutumia hata dola 2.
There was no white man that sent us even $2.
Hakuna hata mzungu, ni wale tu wa Afrika tulisema Mungu anaweza.
There's not even one. It's just the African that we say that God is able.
Na Bwana akazungumza na moyo wangu, usitumainie mtu akutoe katika shida.
And God was speaking with my heart. Do not rely on human beings to take you out of your problems.
Unaanza kuangalia nani atanisaidia?
You're looking, who's going to help me? You're going to go around.
Utazunguka, utateseka mpaka mahali unaweza kusema naona ni kama watu wote wananichukia, ni kama watu hawanipendake.
You're going to suffer until you're going to say, I feel like people hate me. It's like people don't love me.
Utasema hata huyu sikuwa nafikiria hata huyu kama anaweza kuniacha, sikuwa nafikiria hata huyu kama anaweza kufanya hivi.
You say, even this one, I didn't know that they may leave me. I didn't know that this one may do this.
Utaanza kulaumu kila mtu, utaanza kuzungukia kusahau kila mtu hasa ni mubaya.
You're going to start lamenting. You're going to make everybody look bad.
Lakini kuna mahali kuna msaada ndani ya Yesu Kristo.
But there is a place where there's help in Jesus Christ.
Kuna msaada ndani ya Yesu Kristo.
There's help in Jesus Christ.
Hiyo ndio maana Bwana akanipatia neno hili.
That's why God gave me this word.
Hata watoto wa Sunday school wanalijua.
Even the Sunday school children, they know it.
Kuna mtu alikuwa mgonjwa miaka 38 ama miaka 38.
There's someone that was very sick, 38 years. 38 years.
Na huyu mtu alikuwa mahali panaitwa Bethsaida.
And this person, he was in Bethsaida.
Hata tuseme ile mahali alikuwa ni kama vile kwa nyumba ya Mungu.
It was like in a temple of God.
Na Biblia inasema palikuwa kisima.
And the Bible says there was a river.
Na ile kisima ilikuwa na maji.
And that river had water.
Na hapo kwa hiyo kisima kulikuwa wagonjwa wengi walikuwa wanalala pale.
And that river, there was a lot of sick people that was laying there.
Na Biblia inahakikisha, inasema watu wa magonjwa yote.
And the Bible confirms, it says, people of different type of diseases.
Inamaanisha tena magonjwa yako mtu alikuwa pale.
It means that even your disease, somebody was there representing.
Hata kama kuteseka kidogo unateseka, wakuongeza na watu wa shida zote walikuwa pale.
Even whatever you're struggling with. Even people that are struggling in different type of ways, they were there.
Walikuwa tu wanakaa, wako nalala, wengine hawajiweze.
They were just sitting. They were sleeping. Others were unable to do anything.
Ninaona kuna wengine hata waliletwa na mandugu zao, wanawaleta na kitanda, akiwa analala banamwacha pale.
I see even others were brought by their family members. They brought them together with their beds. As they were sleeping, they leave them there.
Bandugu yake wanasema tumechoka, tumempeleka kwa hospitali, abimsaidie, acha tumwache hapa.
Others, the family says, we are tired. We have taken them to the hospital. It's not helping them. Let us bring him here.
Manake huyu mtu miaka 38 anakaa pale akiwa mgonjwa.
It means this person, 38 years, they were staying there. They were sick.
Kisha kitu linishangaza, anasema hii maji wakati inatibuka, ule mtu atarukia pale wa kwanza atapokea muujiza.
What surprised me, they say, this water, when it started, that person is going to jump in there, the first one. They're going to get healing.
Na huyu mtu akasema eko miaka 38 akingoja mtu wa kumtupa mumaji.
And this person said, they've been there that 8 years, waiting for someone to dip them in the water.
Utangoja, utakufia pale.
If you wait, you're going to die there.
Ukiendelea kungoja utakufia pale, hakuna mtu atakuingiza mumaji.
As you continue to wait, you're going to die there. There's nobody that's going to put you in the water.
Akiwa pale kona ngoja, hakuna mtu akunisaidia nipate kwenda mbali, hakuna mtu akunisaidia nifanye hivi na hivi, hakuna mtu akunisaidia.
As he was there waiting, no, there's nobody to help me, that I may go far. There's nobody to help me, that I may do this and that. There's nobody to help.
Watu wengine walikuwa wanapona, sababu Biblia inasema aliyekuwa wa kwanza kuingia katika ile maji alikuwa anapokea uponyaji.
Other people were getting healed. And the Bible says, the first one was able to go in the water. They got healing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama unasikia kuna mahali msaada,
If you see there's a place where there's help, don't stay far away.
usikae mbali, kimbilia kwa hiyo msaada.
Run to that help.
Msaada wetu uko ndani ya Yesu Kristo.
Our help, it is in Jesus Christ.
Usiangalie Daudi aliyekuwa mfalme akasema, nimeangalia, nimetafuta, nimetambua kwamba msaada wangu mimi uko ndani ya Bwana.
Don't look. David, that was the king, he said, I have looked, I have looked, I have searched and have seen that my help is in God.
Msaada wako uko wapi?
Your help, where is it?
Kama unatarajia mtu akusaidie, atakuacha.
If you're looking for someone to help you, they're going to leave you.
Hata anaweza kusema unanisumbua.
They will say, you're disturbing me.
Si wengine tunajua watu wengine Ukimuelezea mambo yako ni kama unaweka kwa Facebook.
Others, we know Some people, when you tell them your problem, it's like you put it on Facebook.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na usiweke yako kwa Facebook, sababu hahitaji ende kwa Facebook, inahitaji kwenda kwa Bwana.
Don't put your problems on Facebook, because it doesn't need to go on Facebook. It needs to go to God.
Yeye ndiye msaada.
He is our helper.
Huyu mtu akiwa pale akingoja, nani atanisaidia?
These persons, as they were there, as they were waiting, who's going to help me?
Nani atanitupa mumaji?
Who's going to dip me in the water?
Biblia inasema siku hiyo Yesu akatembea hapo.
The Bible says that day, Jesus walked there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu akatembea hapo.
Jesus walked there.
Alipofika hapo, Biblia inasema alimwona huyu mtu analala na akajua vizuri huyu mtu amekuwa hapa siku mingi sana.
When he got there, the Bible says he saw this person laying down, and he knew well this person has been there for a very long time.
Na Biblia inasema Yesu akamuuliza, unataka kupona?
And the Bible says, Jesus asked him, do you want to be healed?
Yule mtu akamwelezea vile ilikuwa ndani ya moyo wake.
This person told them what was inside their heart.
Ile ilikuwa ndani ya moyo wake.
Whatever was in their heart.
Hakuna mtu akunisaidia.
There's nobody to help me.
Mandugu yangu alikuja wakaniacha hapa, wandugu zangu hawaniangalie, hakuna mtu ananisaidia, niko paka mimi mwenyewe.
My family left me here. My family, they are not looking for me. There's nobody that's helping me. I'm just here alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu akamweleza, simama, chukua kitanda yako na upate kwenda.
Jesus told him, stand up, take your mat and walk.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anaeleza mtu siku ya leo, simama, chukua kitanda yako upate kwenda.
He is telling someone today, stand up, take your bed and walk.
Simama na shida yako, tembea uende mahali utapata msaada.
Stand up with your problems. Walk, go to a place where you're going to get help.
Siku hiyo wanaweza kukimbia katika kisima.
That day they were running to the river.
Biblia inasema walikuwa wengi wagonjwa weko pale.
The Bible says a lot of sick people.
Siku ya leo hatuna kisima ya kusema twende kwa kisima na mimi nikaogelea kama vile Naamani aliogelea, na mimi niogelee mara 7.
Today, we do not have a river that we're going to go to the river so that we may swim like Naaman. That I may swim 7 times.
Tuna msaada.
We have help.
Haleluya.
Hallelujah.
Msaada wetu, kisima chetu ni Yesu Kristo.
Our help, our river is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Msaada wetu, kisima chetu ni Yesu Kristo.
Our help, our river, it's Jesus Christ.
Jitupe ndani ya Yesu Kristo.
Throw yourself in this Jesus.
Zama ndani ya Yesu Kristo.
Sink in this Jesus.
Ogelea ndani ya Yesu Kristo.
Swim in Jesus.
Mulilie Yesu Kristo.
Cry to Jesus.
Umulilie yeye.
Cry to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usililie mtu, umulilie Yesu Kristo.
Don't cry on human beings. Cry to Jesus.
Hata ukiwa mgonjwa, piga magoti, mwite Yesu.
Even when you're sick, kneel down. Call Jesus.
Kama vile Biblia inasema kwamba alikuwa anaponya magonjwa yote.
Like the Bible says, he was healing all types of sickness.
Hata siku ya leo inawezekana.
Even today, it is possible.
Na inawezekana tu kwa mtu mwenye kuamini.
It is only possible to those that believe.
Mtu mwenye kuamini anasema inawezekana.
The people that believe. He say they believe.
Ninajua kwamba Yesu ataniponya.
I know that Jesus is going to heal me.
Ninajua Yesu atanisaidia.
I know that Jesus is going to help me.
Na Yesu atakusaidia.
And Jesus is going to help.
Kuna watu wengi hata kule tunajua.
There's many people even where we know.
Eko naangalia, nani atanibeba?
They are looking. Who's going to take me?
Anitoe hapa, anipeleke kule, anisaidie hiki, anisaidie hiki.
To take me from here and to take me there. To help me this, to help me that.
Msaada wetu uko ndani ya Yesu Kristo.
Our help is in Jesus Christ.
Mwenye kutuponya, mwenye kutusaidia ni Yesu Kristo.
That heals us. He's the one that helps. It's Jesus.
Ninaona siku ya leo watu wanatafuta kutengenezewa miujiza.
I've seen today, people are looking that they may be created miracles.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usiingie kwa hiyo mtego.
Don't go in that trap.
Watu wanatafuta kutengenezewa miujiza.
People are looking so people can create miracles for them.
Hata wengine wanasema tunataka kusaidia watu wakuwe na imani kwa Mungu.
Others are saying, we want to help people that they may have faith in God.
Nikaona pale kwa Facebook mwingine akatengeneza mtungi mkubwa, anatia maji, anasema hii ni kisima, kuja ingia.
I saw on Facebook, someone created a very big bowl and they put water. And they say it's a river. Come dip yourself in it.
Na tunaona watu wakubwa wenye akili sawa wanaingia hamo, wanamweleza kunjama, ruka ruka.
And we see grown-up people with a lot of knowledge. And they enter in this river. And they tell them, bend down, jump.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kisima yetu ni Yesu Kristo.
Our river is Jesus Christ.
Kisima yetu ni Yesu Kristo.
Our river, it is Jesus Christ.
Hakuna haja mtu akutengenezee mtungi asema ingia hapa nikuoshe.
There is no need for someone to create a bowl and tell you, get in here so I can wash you.
Hiyo na mganga ule nilijuaka kwetu hawachane.
Even the witch that I know at home, they are not, they are the same.
Wengine wenu ni vijana sana. Sisi tuliona waganga.
We saw witches.
Waganga ambao wanasema wataosha watu wafanye wawe matajiri.
They said that they're going to wash people and they make them rich.
Na ye mwenyewe angali maskini.
And themselves, they're still poor.
Ye mwenyewe hana kitu, anasema kuja nikuoshe.
Themselves, they don't have nothing. They say, come, I'm going to wash you.
Tena anaokesha mtu mkubwa, anamtoa mavazi yote, asema uko namuosha, asema kuwe tajiri.
They make wash a big human person and they take all their clothes out, that they are washing them, that they may be rich.
Haijaachana na wale siku ingine ya leo wanatia mamitungi pale, aseme ingia hapa uoge.
It's not different from some that do today. They put a bowl for them that go in there and wash yourself.
Si mweleze nitaenda kuoga maji kwangu, hata kama ni imani.
Tell them, I'm going to go take shower at home, even if it's faith.
Wengine wanaeleza mambo mpaka unajiuliza, hawa watu wanafikiria wafikirie.
Others that are being told things and then you ask yourself, are these people thinking or not?
Mto wetu ambao tunaenda kuzama, kisima yetu ambao tunaenda kujitupa ni Yesu Kristo.
Our river that we should sink in, our river that we should draw ourselves in is Jesus Christ.
Wakati mambo hayaendelee vizuri, kimbilia kwa Yesu Kristo.
When things are not going well, run to Jesus.
Wakati mambo yanakuwa ngumu, kimbilia kwa Yesu Kristo.
When things are difficult, run to Jesus.
Hata kama uko kwa nyumba yako, piga magoti, funga milango, anza kumuita.
Even if you are at home, kneel down, close the door, start calling.
Ndugu alikuwa anatufundisha habari ya nguvu ya maombi.
They were teaching us about the power of prayer.
Msaada wetu uko ndani ya Yesu Kristo.
Our help is in Jesus Christ.
Maana yake ukiwa shida, muite Yesu.
It means if there's a problem, call Jesus.
Yeye hufungua milango, milango hata ya mbali, hata watu wenyewe watarajie, unashangaa wanakuja kwa msaada wako.
He's the one that opens doors, even those that are far away. Even where people that you don't think they will do, you will be surprised they're going to come to your help.
Na mimi napenda hiyo maombi sana, sababu kuna wakati tunasema hii tumekataa na tumeona inafanyika, hii tumesimamisha, tunasimamisha.
I like those type of prayer because there's a time we say, here we have refused and we have seen it happen. This one we have stopped it and it stops.
Tuko kati wewe unaweza kuhamisha hata majirani.
We are among people that can make neighbors to move.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko watu wa kuhamisha hata majirani.
We are people that can make a neighbor move.
Huyu jirani ametutesa, huyu jirani anatuchosha.
This neighbor has made us suffer. This neighbor has made us tired.
Tunasema msaada wetu uko ndani ya Bwana.
Our help is in Jesus.
Tunaomba na Yesu Kristo anamhamisha.
We pray and Jesus can make them move.
Tunaomba na Yesu Kristo anamtoa.
We pray and Jesus can move them.
Usitumainie mtu.
Do not rely on human beings.
Usiweke tumaini yako ndani ya mtu.
Don't put your trust on human beings.
Weka tumaini yako ndani ya Yesu.
Put your trust in God.
Kama Daudi, inua macho, inua macho.
Like David, lift up your eyes. Lift up your eyes.
Hiyo ndio maana Yesu mwenyewe alipokufa walimweka kwa msalaba, na msalaba ulikuwa mrefu, ilikuwa alama ya kila mtu angalie juu.
That's why Jesus himself, when he died, they took him at the cross. And the cross was very long. It was a sign that everybody may look up.
Yesu alipokuwa juu ya msalaba, watu juu kumwona Yesu walikuwa wanainua macho hivi, sababu ukiangalia juu unaona ni Mungu yuko juu.
When Jesus was at the cross, in order for people to see Jesus, they had to lift up their eyes. Because when you look up, you see there is God that's up there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. When you look up, you see God.
Ukiangalia juu unaona ni Mungu. Ukiangalia chini unaona watu hawa si wako nanicheka, angalia vile wako naniongelea, angalia vile wamenidharau.
When you look down, you see people. These people, they're laughing on me. Look at how they're talking about me. Look at how they're neglecting me.
Lakini ukiangalia juu hautaona naendelea huko chini.
But when you look up, you won't see what is going down here.
Daudi akasema, nainua macho yangu nikitazama milimani, msaada wangu katika Bwana.
David said, I lift up my eyes, looking on the mountain. My help comes from God.
Unapomuita yeye, yeye hufungua milango, yeye hututangulia, yeye hutupigania, yeye hututetea, yeye anatuponya magonjwa yetu yote.
When you call on him, he's able to open doors. He's able to go ahead of us. He's able to fight our battle. He's able to defend us. He's able to heal all our sickness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu kuna watu duniani hata ukieleza shida yako, kazi yao ni kuanza kucheka, kazi yao ni kuanza kupeleka habari.
Because there are people here on earth, even when you tell them your problems, their thing is just to start laughing. They're going to start telling the news.
Ulisikia?
Did you hear?
Yule mama ndio alisema hivi.
This woman, she's the one that said, do you see how she walks?
Unamwonaka vile anatembeaka. Angalia, sikia.
Look, listen.
Sababu wanadamu wengi wanapenda kuchekelea wengine.
Because a lot of human beings, they are happy when they laugh among other people.
Ndio maana siku hiyo Yesu alipomponya huyu mtu akamweleza, beba kitanda yako enda nyumbani, beba godoro yako enda nyumbani.
That's why that time, when Jesus healed this person, he told them, take your bed and go home. Take your mat and go home.
Akabeba kitanda, akiwa anaenda, Biblia inaweza sema alikutana na watu wakaanza kumuuliza, "Eh Bwana, mbona beba hiki kitu kizito leo siku ya kanisa?"
He took his mat. As he was going, the Bible says he met with people. They started asking him, why are you carrying this heavy mat on a Sabbath day?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakamuuliza, mbona unabeba kitu kizito leo siku ya Sunday?
They asked him, why are you carrying this heavy stuff on a Sabbath day?
Sababu ya sheria yao.
Because of their law.
Sheria ikasema usifanye kazi siku ya Sunday, lakini hawakuangalia ule alimponya ni nani, ndio mwenyewe Bwana wa Sabato.
The law said, you're not supposed to work on Sunday. But they didn't look. The one who healed him, he is the owner of the Sabbath.
Jambo la pili, hawakuangalia huyu mtu alikuwa anateseka.
The second thing, they didn't look. This person was struggling.
Kama mtu anamsaidia anakuwa vizuri, kwa nini atabakia hapa?
If someone helped them to be well, why should they stay there?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyu mtu alikuwa anateseka, kama kuna mtu anamsaidia, kwa nini endelee kulala pale?
This person was struggling. If someone may help them, why should they continue laying down there? They didn't look at that.
Hawakuangalia pale. Ndio wanadamu hawaangalie vile Mungu anataka kutenda juu ya maisha yako, wanaangalia uko unapitia, anaangalia sasa atakuwa tu paka vile, hataendelea, hataenda mbali, mambo yake itakuwa vile tunaiona.
Those are human beings. They don't look what God is about to do in your life. They just look at what you're going through. They just look that they just don't continue to be like this. They will not continue. They will not go far. Their problems are going to be just like this.
Nimekuja kutangaza kama mtu wa Mungu, vile uko na kuona leo, mwaka kesho utakuwa hivi.
I'm here to declare like a servant of God. As they see you today, next year you won't be the same.
Ukiamini tu, sio sababu unajitupa kwa mto, sio sababu unaingia katika kantini ya maji, sababu unaamini.
If you just believe, not because you throw yourself in the river, not because you go in a river, because you believe.
Wako wapi watu wa imani?
Where are people of faith?
Wako wapi watu wa imani?
Where are the people of faith?
Watu wa imani walikuwa wanasema Petro yuko katika jela, sisi tutaomba na atatoka katika jela.
People of faith used to say, Peter is in jail. Us, we're going to pray. And he's going to leave the Where are those people of faith?
Wako watu wa imani. Ni wale niko naambia siku ya leo, ogelea ndani ya Yesu Kristo.
Those are the people I'm telling today. Sink in Jesus.
Zama ndani ya Yesu Kristo.
Sink in Jesus.
Jinsi uko leo, mwaka kesho akija kukuona hautakuwa hivi.
Like you are today. Next year when they see you, you won't be the same way.
Anze kujiuliza, huyu mama nilikuwa naonaka akipita tu hapa na mtungi ya maji.
Start, they're going to ask themselves, is it the woman that I used to see? They used to pass here with a bottle of water.
Nyuma tulikuwa tunaona anapita hapa, eko nasumbuka sumbuka, ni yeye ndio anakuwa pale.
Is this woman I'm seeing? They are passing and they're struggling. Are they the one that are there?
Inawezekana wakati unamwamini Yesu, wakati unaamini yeye na moyo wako wote, sio sababu unaamini watu, sababu watu wengi wanaamini watu.
It is possible. When? When you believe in Jesus. When you believe in Jesus. Not because you believe in people. Because many people, they believe in other people.
Ndio tunakuta siku ya leo hata makanisa mengine ni kama ya kikabila.
That's why you see today, even other churches, it's just like of tribes.
Au watu walitoka sehemu fulani, watu walitoka sehemu fulani.
These people came from this place. These people came from this place.
Hatukuja sababu ya kabila, tunakuja sababu ya Yesu.
We don't come because of tribe. We come because of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunakuja sababu ya Yesu.
We come because of Jesus.
Na ukiwa hapa ni sababu ya Yesu.
And if you're here, it's because of Jesus.
Yeye mwenye kuita watu wa kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, anawakutanisha pamoja.
He's the one that brings people from here, from here, from here. And he brings them together.
Hapa sio mutuality.
It's not just the maturity.
Mutuality, unajua kwa mutuality ya Wakamba.
It's not just the tribalism.
Hapa ni wanaomwamini Yesu Kristo wanaoelekea mbinguni.
It's just people that believe in Jesus that are going to heaven.
Ni wale niliowaambia siku ya leo, zama ndani ya Yesu Kristo.
Those are the people I'm telling today. Sink in Jesus Christ.
Zidi kuamini Yesu Kristo na mambo yako haitakuwa vile iko leo, sababu sisi ni ushuhuda.
Continue to believe in Jesus. And your problem will not be the same again. Because as we are a testimony, I am a testimony of the things that God can do.
Mimi ni ushuhuda wa yale mambo Mungu anaweza kutenda. Hata pengine na wewe unajua yale Yesu anaweza kutenda.
Even you, you may know that what God is able to do.
Usitafute kisima, usitafute kudanganywa, asema hapana, kunywa hii maji ndio ilibarikiwa.
Do not look for a river. Do not look to be lied on. Or drink this water, it's going to be blessed.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Asema kunywa hii tu ndio ilibarikiwa.
They said, just drink this, it's going to be blessed.
Ndiyo, kama uko na imani inaweza kusaidia, lakini hata unaweza kuibeba uiombee.
If you have faith, it may help you. But you may also take it and you may pray for it.
Ukisema ninaomba kwa imani na nikinywa imekuwa dawa.
And you say, pray by faith, and that if I drink, it's going to be medicine.
Inawezekana, inawezekana.
It is possible. It is possible.
Mbona mpaka ukakute mtu ambaye anaisha na kuweka mglasi, haujui kwenye alitayarisha, anakupatia tu asema kunywa, na unafunga macho,
Why do you have to just meet someone that they already put the water in the glass? You don't know how they prepare this water. And they give you so that you may drink. And you close your eyes and you drink.
something wrong.
Something is wrong.
Ama wote kwa tu sawa.
Or is it just okay?
Imani kwa Yesu Kristo.
Faith in Jesus.
Sio kwenda utafuta bahari, sio mtu akueleze toa manguo tukuoshe, sio mtu asema unaenda kule tunataka kufanyia maji.
Not looking for a river. Not someone to tell you, take out your clothes so we may wash you. Not someone tell you, we're going to do this and that, we're going to do magic.
Ni kuamini Yesu Kristo.
It's believing in Jesus.
Na ndio maana mwimbaji mmoja akasema kuamini Yesu Kristo ni kufunga macho.
That's why one singer said, believe in Jesus is closing your eyes.
Walisema nini? Sijue. Wanaenda aje?
They said what? I don't know. Where are they going?
Sijue.
I don't know.
Wamefikia wapi?
Where did they get?
Sijue.
I don't know.
Kitu mimi najua, Yesu anajua kesho yangu.
What I know, Jesus knows my tomorrow.
Yesu anajua yangu ya kesho.
Jesus knows my tomorrow.
Wanaweza kuongea, wanaweza kufanya vile wanataka, lakini Yesu ninayemwamini anajua kesho nitakuwa namna gani.
They may talk. They may do what they want. But Jesus that I believe in, he understands how I'm going to be tomorrow.
Usitarajia sasa kuna mtu atakuja sema simama nikupeleke kule.
Don't think there's someone that's going to come and tell you, stand up, I'm going to take you.
Yesu pekee.
Jesus himself.
Nataka tuchukue hatua ya imani.
I want us to take a step of faith.
Nataka tuchukue hatua ya imani.
I want us to take a step of faith.
Najua labda uko unahitaji kama ile mimi niko nayo.
I know maybe you have a need like I have.
Na kama huna nayo, niombee mimi.
And if you don't have, please pray for me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama wewe una mahitaji, anza tu kusema pa Mungu, kumbuka ule pasta ule.
If you don't have any need, just say, God, remember that pastor.
Lakini kama uko na hitaji, nataka uchukue hatua ya imani.
But if you have a need, I want you to take a step of faith.
Na hiyo hatua ya imani ni ya kufunga macho kumwangalia Yesu Kristo.
And this step of faith is closing your eyes, looking at Jesus Christ.
Kufunga macho kumwangalia Yesu Kristo.
Closing your eyes, looking at Jesus Christ.
Na unapomwangalia Yesu Kristo, uanze kumweleza ile mambo unapitia kwa imani.
And when you look at Jesus Christ, start telling him what you're going through by faith.
Yale unaweza kukataa, kataa.
What you refuse, you can refuse it.
Yale unaweza kukubali, kubali.
Whatever you can accept, accept.
Mweleze Yesu, niko hapa, na yeye ni msaada kwa mwanadamu.
Tell Jesus. Tell him I'm here. And he's help to all human beings.
Kasi kama unaweza kusimama utasimama, kama utakaa utakaa, kama lakini ikipenda uchukue hatua tofauti na ile uko nayo, na umweleze Yesu, ninajua wewe ndio kisima, ndio kisima ambao watu wanapojitupa kwako.
If you are able to stand up, you may stand up. If you want to sit, you may sit. But I would love that you may take a step. Tell Jesus that I know that you're the river. You are the river that people, if they throw themselves to you.
Yote kwa Yesu, yeye ndiye msaada wa wanadamu. Wewe ni mgonjwa, uko na shida nasumbua maisha yako, Watoto wanakusumbua, kuna mambo unapitia, Yesu anajua. Nataka tujitupe ndani ya Yesu Kristo. Yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu.
Oh, anaweza.
Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwake Mwokozi natoa
Yote kwa Yesu.
yote kwa Yesu.
Oh, anaweza.
Yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu. Yote kwake. E Mwokozi natoa. I surrender.
I surrender all. I surrender. I surrender all. All to Jesus, precious Savior. I surrender.
Oh, I surrender. Asante Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka ya mbingu na nchi. Baba, ninakuamini ya kwamba mambo inawezekana. Waliokuamini wewe Yesu hawakuaibika katika maisha yao, waliokutumainia waliona mkono wako. Hata sisi Baba tunakutumainia, hata sisi tunakuangalia, tunakuinulia macho Bwana, tunasema ni wewe tu, hakuna mwingine kama na wewe, hakuna atakayefananishwa nawe. Baba, tutembelee siku ya leo, tembelea maisha yetu Mfalme, tembelea watoto wetu, tembelea wake wetu, tembelea waume wetu. Wewe mwenye kufungua milango, milango ya chuma na shaba, Baba ndo katembee siku ya leo. Tembelea mtu Bwana ambaye anakuamini, anajua sababu jambo fulani. Baba, onekana wewe, msaada wa mwanadamu, wewe jibu yetu, wewe ngao yetu, wewe ambaye unaponya magonjwa yote. Baba, tunakuamini wewe, ndo kajitukuze siku ya leo katika maisha ya dada yule, tutukuze katika maisha ya mzee yule, katika maisha ya kijana yule, katika maisha ya mtoto yule. Baba anakuhitaji, mwenye kufungua njia, mwenye kuondoa matatizo, mwenye kuondoa vikwazo ni wewe Yesu Kristo. Utawala wako Bwana, mamlaka yako Bwana, tunahitaji Bwana. Wewe ndio ukapigana na waliopigana nao, ukateta na walioteta nao, wafungue Bwana, ukawainue Bwana. Baba, iko mikononi mwako. Asante kwa kuenda kuonekana, asante unaenda kutenda. Kemea shetani, mweleze shetani nimekataa mambo yako, mweleze shetani majaribu naleta katika maisha yangu haitasimama, mweleze nasimamisha katika jina la Yesu Kristo. Simamisha kila ile giza, mweleze Baba nimekataa hiyo, nimekataa magonjwa, nimekataa uchungu, nimekataa kulia, nimekataa. Mweleze Bwana nimekataa. Mweleze Yesu, mpatie watoto wako, watie nyumba yako. Mweleze Yesu ni wewe, mweleze ni wewe, sina mwingine. Mweleze ni wewe tu umekuwa msaada wangu, mahali umefika ni yeye. Mweleze Yesu, kama sio wewe singelifika mahali nimefika. Vile niko siku ya leo ni sababu ya msaada wako, vile niko siku ya leo ni sababu ya msaada wako. Yesu, nitembelee, unionekanie mfalme wa ajabu, Baba tegemeo, Baba tumaini, Baba jibu na ngao. Simama nasi Bwana, onekana mtawala, onekana jibu, onekana mweza yote. Bwana ni wewe, ondoa milima, mwenye kutulinda ni wewe, mweleza hata ulinzi.
Asante.
Weka wiki iko mbele yetu mikononi mwako, mikononi mwa Bwana. Mweleza hata mwaka hii kabla haijamalizika, uone mkono wake. Kila kitu unaotarajia Yesu akaingilie katikati. Baba, ninakushukuru, watu wako hawatalia tena, wamefika mwisho kwa sababu wewe ni Bwana. I surrender, I surrender, I surrender all to Jesus, precious Savior.
Mtu anasikia iko nalia na uchungu ndani ya moyo wake, anasema Yesu mwenye kurudisha amani, arudisha amani katika moyo wangu. Unataka msaada wa maombi, nitaomba juu yako. Asante Mfalme.
Asante Yesu. Asante Baba.
I surrender, I surrender, I surrender.
Asante Mungu mwema. Asante msaada. Asante Mtakatifu wa takatifu.
Inawezekana. Yesu, nilikuwa nalia, nilikuwa na uchungu, ukaondoa uchungu wangu. Nilikuwa nimefika mwisho Baba, sikuwa najua nitaenda wapi, sikuwa najua nitapata msaada wapi. Yesu ulionekana, wewe uliyenionekania mimi siku ya leo nataka nikuone. Wewe uliyenionekania mimi siku ya leo nataka nikuone. Yale ulitenda katika maisha yangu unaweza kuyatenda Baba. Ukasema kilio kinaweza kufika mwisho. I surrender, I surrender. Inawezekana. I surrender, I surrender. Oh, inua mikono, inua mikono. I surrender, I surrender. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Aliyenitoa katika shida anaweza kukumbuka mtu. Nilikuwa mtu wa kudharauliwa, wengine wangetamani kunisalimia, wengine wangetamani kuniangalia, sababu nilikuwa na maisha mabaya sana. Siku ya leo kila mmoja anataka kuniongelesha. I surrender. Siku ya leo itakuwa ya mwisho. Siku ya leo itakuwa ya mwisho. Kama aliniita atajitukuza. Haleluya. Oh. Yes. Inawezekana. Inawezekana Yesu. Inawezekana Baba. Inawezekana Yesu. Mahali ulinitoa hakuna mtu alinitoa. Mahali unanifikisha hakuna mtu ananifikisha. Ni wewe Yesu. Baba jitukuze. Baba jitukuze. Siku ya leo ni ya mwisho. Siku ya leo ni ya mwisho. Baba, nimesema ni mwisho. Ni mwisho sasa. Ni mwisho sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ndio imefika mwisho. Hali ya kukata tamaa, kuvunjika moyo. Yesu, siku ya leo akaikumbuke maisha yake yote. Siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. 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 Yesu naweza Baba. Yesu naweza. Ewe shetani umefika mwisho. Ewe shetani nimekukimbiza. Enda sasa. Ewe shetani enda. Ewe shetani enda. Katika jina la Yesu Kristo. Yale aliyosikia imefika mwisho. Yale aliyopitia imefika mwisho. Yesu, Yesu, ninakuamini. Ninakuamini Baba, sina mwingine. Sina mwingine Baba. Sina mwingine tumaini. Baba, ikajulikane wewe ni Mungu. Ikajulikane wewe ni Mungu. Ikajulikane wewe ni Mungu. Wema wako Yesu fuatane naye. Baraka yako ifuatane naye. Mahali pote anapopita akuone. Mfungulie milango. Mfungulie milango. Mfungulie milango ya chuma, milango ya shaba. Baba, ukamtayarishie watu wa kupigana naye, watu wa kumtangulia katika mahali pote. Yesu naweza. Yesu naweza. Baba, nani mwingine kama sio wewe? Nani mwingine kama sio wewe? Pokea sifa za unaenda kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Yesu akutangulie katika mambo yote. Wema wako Yesu